Mheshimiwa Livingstone Lusinde, karibu sana.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kupata nafasi hii ya kufungua dimba, na Mheshimiwa Spika, namshukuru sana Mungu kwa ajili ya vipawa na vipaji vingi alivyotujalia. Lakini awali ya yote, Mheshimiwa Spika, nitoe pole kwa familia ya hayati Dr. Magufuli, Mama Janet pamoja na watoto Joseph Michael pamoja na Jessica, tunawapa pole sana. Lakini tumpe pole Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan. Na kwa kweli Mheshimiwa Spika, tukupe pole wewe kwa sababu ulishindwa hata kuchukua hela yako ya utani kwa namna ambavyo ulikuwa umeguswa. Maana yule ni mtani wako, ulitakiwa pale uzuie shughuli zisiendelee mpaka upewe chochote, lakini kwa sababu alikuwa mtu wako wa karibu ukashindwa kufanya hata utani. Mheshimiwa Spika, tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi kubwa ya kusimamia msiba wa kitaifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na Waziri Jenista Mhagama na timu yako, akiwepo makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, tumeona namna ambavyo kamati yenu imefanya kazi kubwa sana. Na kwa kweli tutakuwa wachoyo wa fadhila tusipokushukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kusimamia msiba ule ambao umetupa heshima kubwa kama taifa kwa namna ambavyo tumemzika kiongozi wetu kwa heshima kubwa. Lakini tutoe pole kwa yule bwana aliyopoteza mke na watoto pale Dar es Salaam kwa kukanyagwa kwa ajili ya wingi wa watu waliofika kushuhudia msiba ule. Tunawapa pole sana Watanzania wote kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu imejaa mambo mengi. Imesheheni vitu vikubwa sana, imesheheni tulikotoka, tuliko na tunakokwenda, na hatuna mashaka kwa usimamizi thabiti wa rais aliyopo sasa Mheshimiwa Samia pamoja na timu aliyoipanga kwamba mambo haya yanakwenda kufanyika. Kazi yetu tulionayo Mheshimiwa Spika, bunge lako ni kuendelea kuwashauri, kuwatia moyo, lakini na kuwaunga mkono kuhakikisha kwamba haya yaliyokusudiwa yanafanyika. Rai yangu mimi Mheshimiwa Spika, tungetengeneza vijitabu vichache, si ilani mpya, lakini vya kukumbusha zile ahadi za waheshimiwa viongozi walikopita, ziwe katika kitabu kimoja cha kitaifa. Alikopita Mama Samia aliahidi, alikopita Dr. Magufuli aliahidi. Sasa badala ya kila mbunge kuwa anasimama anakumbusha ahadi ya rais, ni vyema zikawekwa kwenye kitabu kimoja, tukajua kwamba ahadi za viongozi wa kitaifa ni hizi. Kuna mahali waliahidi barabara kama Mvumi pale, kuna mahali waliahidi madaraja, kuna mahali waliahidi kuchimba mabwawa. Tukifanya hivyo tutarahisisha wabunge wote kwa pamoja, tutakuwa tunadai tu ahadi za viongozi zitekelezwe ambazo ziko kwenye kitabu kimoja. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi nikishukuru Chama cha Mapinduzi, kimefanya kazi kubwa sana kwenye uchaguzi uliopita. Hichi chama hakina mashaka kwamba ndio chama pekee kilichobaki kwenye eneo la ukanda huu kinachotetea maslahi mapana ya wananchi wa nchi yake. Na kwa kweli bila uchoyo, nataka nimshukuru sana Katibu Mkuu Dr. Bashiru, tunakushukuru sana kwa kazi kubwa ambayo uliifanya. Jamani, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Mheshimiwa Spika, jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu amelisema hapa ni kuhakikisha kwamba serikali inaendelea kusimamia amani na utulivu wa nchi yetu. Amani na utulivu haviwezi kuwepo kama tuna baadhi ya Watanzania, tuna baadhi ya wabunge wanamsema vibaya Magufuli. Haiwezi kuwepo amani na utulivu, haiwezekani. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, leo nataka kujitoa mwanga hapa. Haiwezekani tuwe na viongozi ambao wanajaribu kupinga mambo mazuri aliyoyafanya Magufuli. Haiwezekani. Hatuwezi kuwavumilia hawa hawa wanaomsema vibaya leo Magufuli watamsema vibaya Samia. Hii ni tabia. Jamani, Magufuli amefanya kazi kubwa sana kwenye nchi hii. Maana lazima tukubaliane. Unajua kuna wengine wanafikiri labda Samia alikuwa benchi akaingia kucheza mpira. Hapana. Samia alikuwa anacheza pamoja na Magufuli. Na aliyemtaja Samia ni Magufuli mwenyewe. Na siku zote Mheshimiwa Magufuli amekuwa akisema kama akijitabiria kifo chake, kila hotuba yake akisema sasa siku moja nitakufa. Kwa hiyo alikuwa anajua akiondoka yuko Samia. Kwa Hiyo tunataka watu wamheshimu. Huwezi kuondoa legacy ya Magufuli kwenye nchi hii na kwenye bara la Afrika. Haiwezekani. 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 Hatuwezi kuwavumilia watu wa namna hiyo. Na sisi kama viongozi ambao tumelelewa hivi, leo mbunge gani hapa hakutetewa na Magufuli? Tuko humu ndani kwa sababu ya Magufuli na Samia. Kila sehemu walipita, kuna watu hapo walikuwa wanataka kuchaguliwa hawachaguliki. Magufuli na Samia wakipita wanasema tupeni huyu, tutafanya naye kazi, tutamrekebisha. Kwa sababu yao watu wakachaguliwa. Leo wasemu vibaya, si tupo. Leo Magufuli aseme vibaya hata 40 haijaisha. Spika, hili jambo halikubaliki. Hawa watu washike adabu na adabu ziwashike. Hatutaki warudie tena mambo ya kipuuzi kama haya. Nasimama mtu anasema eti mradi ule wa maji tuuache. Mheshimiwa Spika, unajua mimi na hakika kwamba hata mle ndani inawezekana kaburi la Magufuli litikisika. Tuache mradi ule wa Mwalimu Nyerere. Ule mradi una mafaida kibao, Mheshimiwa Spika. Pale tumeshatumbukiza, ametuambia hapa Majaliwa, tumetumbukiza trilioni 2, tuziache ziteketee. Kwa sababu gani? Lakini ule mradi, kwa taarifa yenu, mimi sio profesa. Mimi ni wa darasa la 7, lakini ngoja nikupeni faida za ziada za ule mradi. Ngojeni nikupeni faida za ziada za ule mradi. Lile bwawa linalochimba pale, upana wake peke yake ni kilomita 25. Lakini urefu wa maji yatakayokuwa pale, Mheshimiwa Spika, ni kilomita 100. Hapa na Kibaigwa, hilo ni bwawa au ziwa? Pale linazaliwa ziwa pale. Hii nchi itabidi wachoraji wa ramani mbadilishe, msitaje maziwa yale tulionayo, muongeze na ziwa la Magufuli linalozaliwa pale. Kwenye lile ziwa pembeni kutajengwa hoteli za utalii. Pale patawekwa samaki, watu watavua, lakini ziwa lile linagusa wilaya 5. Hivi jamani, elimu ya Tanzania kweli inatusaidia jamani? Kama wa darasa la 7 naelewa, hapo profesa huelewi, inakuwaje? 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 Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, haiwezekani. Ni lazima tusome, lakini vile vile tuwaeleze watu vitu vya kweli, tusiwadanganye wananchi. Amesema hapa Mheshimiwa Waziri Kalemani, umeme wa maji ni umeme wa bei rahisi kuliko umeme wote. Kwa nini tunawadanganya Watanzania? Kama tuna madili yetu tuyaeleze, lakini tusiingize kuanza kuharibu image ya Dr. Magufuli kwa wananchi, wakati wananchi tegemeo lao kubwa ni Samia kutekeleza mambo walioyapanga na ndugu yake. Kila sehemu watu wana matumaini makubwa sana na Rais Samia, lakini kazi yetu sisi wabunge ni kumtia moyo, sio kuanza kumrudisha nyuma, sio kuanza kuzungumza kana kwamba Samia ni mtu mwingine, Magufuli ni mtu mwingine. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Na sisi wabunge tuko humu, haiwezekani. Samia ni Magufuli, Magufuli ni Samia. Wamefanya kazi kubwa, na sasa Samia anaelekea kwenda kulitendea jambo la ajabu Tanzania, kukamilisha ile miradi waliokubaliana na Mheshimiwa Magufuli. Lakini sio hilo, tunakuongeza mengine. Nchi hii rais anayetawala anatekeleza ilani, lakini vile vile anakuja na maono yake. Tusianze kumtangulia rais. Rais ana maono yake. Mnaposikia huko watu wanafanya ibada makanisani, misikitini, wanamuombea pale, busara zinaongezeka, anawaza mambo mengine makubwa ya kuitendea nchi. Nani asiyojua kwamba ziwa la mama ndio linalolea mtoto? Sisi tuna imani kubwa na rais aliyopo. Kwa hiyo tusianze kumzongazonga na kuanza kumfananisha sijui Magufuli na Samia, sijui Samia bora kuliko Magufuli. Inatoka wapi? Hawa wote ni kitu kimoja, wamechezea timu moja, wote wamezaliwa na Chama cha Mapinduzi. Huyu ni kada wa chama chetu, na nimesema waheshimiwa wabunge, mimi najitoa muhanga eti kwa sababu nagombea neki, sijui mtaninyima kula, mkininyima hiari yenu, lakini leo napasuka hapa.
Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wabunge,
Mheshimiwa Spika,
waheshimiwa wabunge wa CCM, naomba kuwahoji. Lusinde amepita neki?
nimezungumza mipango vizuri.
Amepita. Mheshimiwa umepita bwana.
Mheshimiwa Spika, watu wengi wanataka kuliharibu swala ambalo umelisema Mheshimiwa Spika.
Swala la ujenzi wa bandari, Dr. Magufuli alieleza mabaya yaliyoko kwenye mkataba. Kazi tulionayo sisi ambao tumebaki hai, kama upo uwezekano tufanye mapitio upya ya ule mkataba. Wewe hujasema ijengwe kama ilivyo, na umekuwa msimamo wako wa siku zote Mheshimiwa Spika, hata Magufuli akiwepo.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Kwa hiyo nataka niseme hapa.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Asante.
Taarifa.
Ni Kingu, Mheshimiwa Kingu.
Na ninataka nimpe taarifa mzungumzaji anayesema kwamba hata watu ambao wanaendelea kumshambulia na kumtaka kumchafua spika wetu kuhusiana na mradi wa Bagamoyo ni vile hawajui kwamba alichokuwa amekisema spika hata kwenye bunge la mwaka jana alikuwa amemaanisha kwamba kama kuna mapungufu kwenye mradi wa Bagamoyo kama nchi tuyatoe na mazuri tuyapokee, tuendeleze mradi. Kwa hiyo ninatoa rai kwamba sisi kama bunge, nampa taarifa msemaji, tusikubali kuona image yoyote ya kutaka kumdhalilisha spika wetu kwenye hilo jambo. Nina imani kaka yangu ataipokea taarifa yangu.
Mheshimiwa Lusinde, unapokea taarifa?
Naipokea taarifa ya Kingu. Mheshimiwa Spika, hauwezi ukachoma nyumba moto kwa sababu ndani ya nyumba kumeingia panya. Haiwezekani. Tunachofanya pale, yale maovu tunayaondoa, kinachobaki kile kinaletwa hapa bungeni, wananchi wanaelimishwa kwamba ubora wa bandari ya Bagamoyo ni huu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hakuna kitu chochote kilichokosewa. Mimi nimesimama hapa kufungua dimba na
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa Msukuma.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Ningependa kumpa taarifa tu mzungumzaji kwamba Mheshimiwa Spika, mawazo yanayotolewa na Senior Lusinde darasa la 7 ni mawazo, msicheke waheshimiwa wabunge, ni mawazo ambayo kama alivyosema humu ndani tuna watu maprofesa na ma PhD, hamna hayo mawazo. Sasa Mheshimiwa Spika, kiti chako, haya mawazo tukiwa tunayaacha yanapotea potea, hayawezi kuwa na kumbukumbu kwenye taifa letu. Unaonaje Mheshimiwa Spika, watu kama hawa ukawatunukia hata dokta ya heshima ili wakamazoea
Mheshimiwa Lusinde, unapokea taarifa?
napokea kwa mikono miwili kwa sababu mtathmini na yeye ana elimu kama yangu, kwa hiyo napokea bwana. Nimepokea taarifa. Mheshimiwa Spika, nataka nipige mabomu ya ndani lakini nipige na masafa marefu. Mheshimiwa Spika, kabla ya uchaguzi uliopita tuliwaasa baadhi ya viongozi tujenge tabia ya ustaarabu. Ukiongoza chama, ukiongoza timu ya mpira, tusishindwe na makocha. Juzi tumemuona kocha wa timu ya taifa Etienne Ndayiragije, timu imefungwa kajiuzuru katoka. Lakini tunashangaa wako wanasiasa ving'ang'anizi. Kaongoza chama kilikuwa na wabunge 100, sasa hivi kina mbunge mmoja. Bado naye anasimama kuzungumza eti mwenyekiti wa chama. Mwenyekiti wa chama gani? Mwenyekiti wa chama gani? Unasema vitu vya uongo eti akaunti yangu ilifungwa. Magufuli alikuwa anafanya kazi BOT. Nani asiyejua? Kuna utaratibu wa kibenki. Kama una madeni, kama una vitu vingine, akaunti yako ikafungwa, ni mambo ya BOT na benki ambayo umefungua akaunti. Haya yanamhusu nini rais? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunataka kuwaambia Watanzania utamaduni wa kitu kikifanya vibaya unajiuzuru, kisiishie kwenye CCM. Vyama vyote viige. Umeongoza chama kina wabunge 100, umepigwa uchaguzi kina mbunge mmoja, toka. Onyesha ustaarabu kwamba jamani nimepigwa. Lakini baba bata yule yupo tu, watoto wametumbukia na yeye mwenyewe katumbukia, bado ana haki ya kusimama. Unasimama kuzungumza nini wakati hapa kijana mdogo tukamtoa nishai? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, wanasiasa wa namna hii hatuna haja nao. Kuna mmoja nataka nimtumie kombola, yuko Ubelgiji, aendelee kukaa huko huko, asitubabaishe. Wamuache Samia afanye kazi ya nchi, asije mtu akamtangulia rais, oh rais huyu nataka nikae naye. Ukae naye uzungumze naye kitu gani? Sisi tuko hapa kumtetea Samia, tuko hapa kumpigania Samia. Serikali unayoiongoza Samia Suluhu Hassan ina wabunge wa kutosha, tutasimama imara kuhakikisha nchi yetu inakwenda. Watanzania wanataka maendeleo, hawataki maneno mengine. Na ndio maana slogan ya rais, sijui kama watu wameelewa vizuri. Samia hajasema kuna mabadiliko, kasema kazi iendelee. Manake wale walioko kazini waendelee. Anachokisema Rais Samia, nidhamu ya wafanyakazi iendelee, nidhamu ya uadilifu kwenye mapato na matumizi iendelee.
Nidhamu ya uchapakazi iendelee, reli ijengwe, viwanja vya ndege vijengwe, maji yapatikane, bwawa lijengwe, umeme upatikane, kazi iendelee. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Livingstone Lusinde kwa kutuanzishia mjadala wa hoja iliyowekwa mezani na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Alichokisema Mheshimiwa Msukuma wakati mwingine kina mantiki. Kuna kusoma na kupata accolades. Nina degree, nina master, na PhD, mimi ni professor. Hiyo nayo ni mojawapo. Lakini kuna kuelimika. Unaweza ukaitwa majina hayo lakini yani hujaelimika kabisa. Na mnaweza mkaona wabunge ambao ni darasa la 7 na wanasema wazi, lakini upana wa mawazo yao na arguments zao, hata kama hukubaliani naye, lakini unaona argument yake inavyokwenda. Na ukitaka kujipima, nenda kwa wananchi hawa. Wewe profesa simama ongea na wananchi wale, darasa la 7 asimame aongee na wananchi wale. Kwa hivi vitu vingine hivi, na hasa unapokuwa umeshaingia bungeni, havina kazi sana. Kazi yake kubwa, kazi yako kwa wananchi, kazi ya kibunge ndio inakuwa kazi ya maana zaidi. Vinginevyo hivi vinafiti mahali pengine, kwenye utafiti, kwenye fundisha na nini. Kwa hiyo ndio maana Kishimba nikampa uprofesa Mheshimiwa Msukuma. Sasa bado nafikiria fikiria wengine itakuwaje? Kwa hiyo leo hapa imeshakuwa kwenye rekodi zetu hapa za bunge, Lusinde mtu wa tatu, umezungumzia habari ya maprofesa. Mtu wa pili alikuwa Londo. Leo asubuhi alitaka kutoa hati sijui aina gani, lakini mtu wa kwanza alikuwa Faustin Ndugulile. Mwaka fulani hivi niliwahi kumtoa nje ya bunge hapa enzi hizo. Alimwambia profesa mmoja kwamba ni zero. Ilikuwa hatari kubwa hapa ndani. Kwa hiyo maprofesa muwe makini sana mnapozungumza.